Haki yake tumbili kula mahindi.
Ni haki yake, haki yake, haki yake, haki yake, haki yake, haki yake,
Haki yake, haki yake kula mahindi. Mama tumbili wangu kula mahindi. Haki yake, haki yake kula mahindi. Aka tumbili wangu kula mahindi.
haki yake, haki yake, mahindi, haki yake,
Haki yake, tumbili wangu kula mahindi.
haki yake.
Haki yake, haki yake.
Karibu, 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 taratibu, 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 taratibu. Mnaweza mkaendelea kuzungumza. Nini kilichowaleta kwa mtaalamu? Taratibu tafadhali. Sasa mbona usiwatishe wateja? Taratibu, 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 taratibu. Unaweza mkasema mna shida gani?
Nimemleta baba, alikuwa na tatizo, atajielezea mwenyewe.
Baba, una shida gani?
Baba. Kweli baba, mimi ndo mwenye shida. Na shida hii niliyokuwa naye mimi kanisindikiza huyu mama. Ndo amenipa ushauri kwamba wataalamu wa ukweli follow me, yani nimfuate yeye, nitafanikisha kwa kila kitu.
Ndio. Tawile.
Mimi nina shida. Shida yangu baba, mimi ni msanii mkubwa na natambulika mpaka East Africa mpaka Ulaya kwa kazi yangu. Nawapa watu credit za kuishi ulimwenguni, wanacheka, wanasahau zile matatizo waliokuwa nayo na zile stress zote zinapotea.
Ndio. Matatizo kupitia kazi yako.
Hasa mimi baba, nimetengeneza filamu nyingi, nimetengeneza comedy nyingi, lakini mafanikio siyaoni. Kila nikipeleka sokoni haziuziki.
Mungu wangu.
Nataka nikipeleka sokoni filamu zangu babangu, naomba ziuzike na wanitambue zaidi.
Mwalimu msaidie.
Shida ni hiyo, nataka nitoke ni msanii mkubwa katika ulimwengu dunia.
Utakuwa utaonekana mpaka MTV Base na DSTV.
Nashukuru sana kwa hilo mzee. Na nizikwe na watu wengi kama Kanumba, Kanumba mbele zaidi.
Kama Mandela, Madiba. Njoo taratibu, usimtishe, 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 usimtishe.
Bwana Mdodo,
Ndio.
Bwana Mdodo una matatizo.
Mimi bwana mdogo toka nawe mganga kienyeji mimi lakini mtu mzima.
Bwana Mdodo una matatizo, nyota yako wamefunika kabisa. Hey, nyota yako ile ambayo ilikuwa inang'aa, watu wanakupenda, watu wanakuelewa, imefunikwa na watu wabaya sana.
Mimi
Wapo, kuna watu hawapendi kabisa haki yako.
inna lillahi rajiun. Mbele yao nyuma yangu.
Sasa bwana, wale tunatakiwa tuwakomeshe,
Ndio.
tunatakiwa tuwakomeshe.
Hivi.
Wao wanasababisha nyota yako wewe unaonekana kama underground.
Nashangaa.
Mbele ya wasanii, maproducer wanashindwa kununua kazi yako na kuona wewe mtu mchafu, wakati una uwezo mkubwa.
Naona ajabu sana.
Sasa
Tena mbunifu tena na project na project.
naomba uongee matatizo yako yote hapa.
Hapa.
Waambie wakubwa.
Pokea mizimu, pokea mizimu.
Pokea mizimu.
Nishike mwenyewe.
Shika
Shika cha juu, shika cha juu.
Nasije nikazulika.
haudhuriki na matatizo yako yote.
Hivi. Hivi. Mara ya kwanza kuingia kwenye ushirikina mwenzangu. Haya. Mitimwa mwana Luhamba, Mitulembo, Malumbo, Mzee Lukika. Mimi mjukuu wenu, chungueni jina mmenipa nyi wenyewe la utoto, chungueni. Sasa hivi ngwendu ngwendu lile. Mwana Luhomba kiumeni kwa mzee Mzange, Binti Ulembo kikeni kwa mzee Mungilukika, kwa binti Mungi na mzee Mungilukika na kina mwana Magesa, hali kadhalika kina binti Ulembo, kina Nyagaizeni, kina Mbegu Dilunga.
Sikiliza. Sikiliza sasa
Tunaomba mjukuu wenu.
baba tusikilizane. Sawa. Hapa hautumi salamu. Omba mizimu, tunaona kama unatuma salamu.
Wow.
Omba mizimu.
Sawa basi.
Ukiongea kwa nguvu unakuwa kama unaifokea.
Basi.
Unapokea pokea na nili Kitunguli bwana.
Naomba kwa sauti unisikie.
Sasa unatuma salamu, sio kama unatuma salamu hapa.
Naomba kwa sauti baba unisikie babangu. Basi ndo.
Ah, fanya hivi.
Haya basi bila shaka kiumeni na kigeni mmenielewa, kina Biti Urembo, kina Biti Nyegezeni, kina Biti Luomba. Basi jamani, jamani mimi mjukuu wenu naomba mnisaidie. Albamu yangu nikitengeneza albamu basi nunuliwe kwa hela kubwa, milioni 100, milioni 70, milioni 50, imeshuka sana, milioni 30. Na mimi na maisha mazuri. Kwa nini niuze albamu shilingi milioni 1 kivipi? Na shida gani mie? Naomba nisikike East Africa, dunia nzima yanijue. Heno heno Kingwendu heno heno. I love you, I love. Au sio baba?
Ukimaliza pulizia.
Uliza mara tatu busu leta. Naona hapa sasa.
Nipulize. Uf. Nakuchoma vitu urembo. Uf. Nakuchoma vitu luomba. Uf. Nakuchoma vitu Nyegezeni. Uf.
Baba nimekwambia mara tatu, mbona huelewi?
Nakuchoma. Samahani, nimezidisha kumbe.
Ah, weka hapa bwana.
Mtu umepanda. Wote mabibi zangu hapa.
Maana mtu anaweza kujua kuna redio.
Wote wake zangu.
Nachunga.
Haya mzee Rukika.
Watu watajua mpaka kwa mganga kuna mapenzi sasa.
Nakurudisha ulipokaa mzee wangu. Haya, pumzika kwa raha duniani kwa raha zako. Sawa eh.
Huyu anachotaka ni mambo ya filamu, ni wasanii wa Bongo Movie. Si Bongo Movie wewe?
Wote wote.
Haya, mambo ya sinema. Kwa hiyo msaidie ili akauze hiyo CD yake.
Wote wote niuze CD. Kwanza milioni 50 CD kwenda mbele.
Sawa, na wewe utaweka.
Sio uze milioni 1 eti mpaka 500,000 unazima.
Haya.
Baba. Nisaidie baba. Mama ndo namshukuru kanileta kwa utaalamu wa ukweli. Maana bongo hapa wataalamu wenyewe wasiwasi. Mnaongopa sana, mnaongopea watu lakini sasa mimi niwaamini nyinyi.
Sawa sawa.
Na mkiniongopea natoa kwenye media.
Wasanii msanii huwezi kutoka.
Media yote nifahamu.
Sawa.
Kuanzia audio mpaka video kwenye media natoa.
Mpaka vizuri.
Mkinitapeli tu, msanii mkubwa unitapeli.
Mwambie aje kuchonga, naongea na mizimu.
Haya. Baba unaambiwa unyamaze, hii ni sehemu ya
Basi baba.
Nitamgeuza mdomo.
hatari.
Oh.
Unaweza ukatoka hapa mdomo upo kwenye kichogo.
Basi samahani baba, namwaminia.
Haya.
Sasa usie. Mizimu imesema hivi. Bwana wewe una uwezo mkubwa sana kufanikiwa.
Kweli?
Sana. Una uwezo mkubwa sana kwa sababu mizimu yako ulivyoiomba imegundua kwamba wewe kweli ulikosea kuna baadhi ya vitu, lakini imegundua wewe ndo unaishika ukoo.
Mie
Na wewe ndo mwenye jina kubwa kwenye ukoo wenu.
Tawile.
Sawa. Sasa basi imesema mizimu hivi, haiwezi kufanya mambo kiholela holela.
Ndio.
Ni lazima ipate kitu ndo itoe kitu.
Ndio.
Umeelewa bwana?
Hakika
Wamekuja hapa wasanii wengi sana.
Sana.
Wamekuja watu wengi sana.
Sana.
Kuna wasanii tumewanyanyua hapa sisi kueleza utashangaa wewe.
Wacha wale. Wamekuja wasanii kibao.
Kibao hapa wamekuja. Rich Mavoko kaja hapa nimempigia tunguli.
Rich Mavoko, Diamond.
Diamond nimempigia mpaka juzi mimi nimejitoa kwenye gazeti.
Acha bwana huyo.
Na mdai pesa zangu mpunga mrefu kweli.
Nai.
Na hiyo mitego sasa nimemweka hapa.
Naye huyo.
Akinichanganya na mimi namfanya hivi, wanapanda wanashuka, wanatetemeka, wanahangaika, hawana pa kujishika, itafahamika, imekula damu yao, imekula damu yao, namtetemesha.
Na anashuka.
Na anashuka.
Wajana. Mbona naye atuma?
Na ile wanapanda nashuka ameniimbia mimi. Mimi sina kupandisha na kushusha. Sasa wamesema wewe kufanya kazi kiholela holela, lazima utoe pesa. Toa pesa uweze kupata tiba.
Upate tiba.
Kama shilingi ngapi?
Chini ya 100,000 hawapokei, wana allergy nazo.
Kawile.
Tu. Basi no problem yangu ni research mwenzangu. Mimi nakuaminia, mbona no problem.
Haina haja ya kuhesabu.
Haina haja kuhesabu.
Weka hapo katika kitengo cha mizimu.
Kidogo na zionekane onekane. Hoja ina haja kuhesabu lakini kidogo na zionekane onekane kwamba bwana mkubwa akatoa mihela ya kutosha au sio bwana? Okota okota. Mihela mizimu samani. Mihela mizimu sawa.
Hizo.
Haya baba.
Hujabakisha bakisha.
Hakuna. Ano, na ulitoa kurudi nyumbani kwangu basi.
Weka tena uli.
Ana ulinoma. Ndo hivi babangu.
Utauza CD.
Sawa najua.
Sasa baba tupidawe.
Kuna za kunywa hapa, kuna za miti shamba.
Kwanza tuanze inaonyesha.
Na nyingine nitafanya yenyewe usiku makaburini.
Hii inaitwa Simba Nyombolamba.
Simba?
Simba Nyombolamba.
Sasa what is this?
Simba Nyombolamba ina maana unapoenda Pale kwenye ofisi ya yule nanili bosi wako kwenda kupeleka CD yako. Sawa? Unafika unaipaka.
Ah.
Ukishapaka sasa unakuwa ni nyota ya Simba.
We.
Hata ukimwambia bosi, movie hii mimi nataka shilingi milioni 50.
Anatoa.
Aongee kitu anachokwambia sawa tu.
Kisu kimoja muda huo huo.
Kwa hiyo nikifika pale natulia reception.
Unaangalia sehemu yoyote kama reception ama chooni, lakini asikuone mtu.
Ah. Kwa hiyo
Unapaka. Sasa ukishapaka ile dawa, yeye hakuoni kama umepaka ile dawa.
huyo producer mwenyewe.
Wewe ndio unajua umepaka, lakini yeye hajui.
Distributor. Kwa distributor mimi anioni kama
Distributor.
Hakuoni kama una dawa.
dawa. Ananunua kwa bei anayotaka mwenyewe.
Kwa bei unataka wewe.
Shetani wewe, nisaidie shetani.
Hii hapa.
Shetani msaidie mwenzie.
Shetani anakusaidia.
Maana hapa sasa mambo ya Mungu, mambo ya shetani wewe.
Hapa.
Umeona na hii Mpolipoli nyalu.
Ndio. Mpole mpole.
Mpolipoli nyaho.
Mpole pole nyalu.
Hii bwana unatakiwa umeze mikavu mikavu.
Ani mimi nyoka.
Asijui kama nyoka.
Ani mimi kama nyoka.
Hata unakataa.
Mimi binadamu nitameza nini baba?
Sasa basi kama itawezekana chemsha unywe maji yake, lakini ili uweze kuitifasta unakamata mjiti kama huu unameza.
Hilo nalo neno somba.
Utachemsha baba.
Nitajitahidi asante.
Chemsha kunywa. Halafu jengine sasa, jitahidi usio unaamka haja ndogo asubuhi sana, ndio unapoharibuki masharti yako. Ukiwahi kuamka asubuhi ndio unaharibu.
Haja ndogo.
Sema sasa ukishatumia hii dawa, kitachofuata utakuwa unaenda haja kubwa sana. Haja kubwa utaenda mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara.
Ngoja kwanza. Unajua haja ndogo na haja kubwa ni starehe. Unapokuwa chooni baba lazima utabasamu utaanza maisha.
Sawa, ni starehe, lakini ushai kuiona mezani?
Nione wapi?
Basi ndio ujue ile sio starehe.
Kwa hiyo haja kubwa nitakuwa naenda kwa siku ngapi?
Utakuwa unaenda wiki 40.
Wiki 40? Ah, hii itakuwa ngumu baba, masharti gani hayo? Hebu nipunguzie mzee wangu.
Wiki 40, lakini utaanza taratibu taratibu. Kila unapoinywa hiyo dawa ndivyo nyota yako inavyozidi kupanda.
Sawa babangu, haja kubwa wiki 40 nyingi baba, nitakonda mimi kama ukuni kuchochea jikoni.
Basi wewe ukitumia siku 10 utarudi utatuambia.
Konda kama ukuni baba, kuchochea jikoni jamani.
Haya. Baada ya siku 5 rudi, afu nitaangalia jinsi gani hali yako inavyoendelea.
Kweli?
Nenda kwa usalama, nenda, nenda uendako, nenda, nenda we.
Nenda kwa usalama,
Nenda,